Nikikutana na Diamond nitamwambia kule ninapoishi jinsi wanavyomzimia, ingawa kuna wana wasiompenda pia, wazimao redio pindi wanapomsikia. Eyo Diamond, wewe ni nani mwana? Mbona unashani wewe na sisi tunakosa maana? Kama ni mganga yuwapi nami nimfate, basi kama ni Mungu nimwombe nami nipate. Mama nalalama, sina hata mchongo wa laki, kama vipi nipe namba kwenye chama la Wasafi. Muziki wa bongo umegeuka kuwa wewe, kila pande nazokwenda wanakuongelea wewe kwenye game. Nimekuwepo miaka mingi, siku zinavyokwenda vikwazo vinakuwa vingi. It was such a dream me to be on top, niwakilishe Temeke kwa game ya hip hop. Eyo Diamond, fanya ngoma na mimi, nichane weke chorus liwe bonge la pini, nyota yako kali nisafirishe na mimi, twende ukanibwage nitakapofika mjini nikikutana na Diamond. Yeah.
Sasa kabla kukutana na Diamond tutakutana na Baba Levo. Chana Baba Levo hapo muoneshe kwamba sio tu kwa sababu ya ngoma ya Diamond. Sikiza chawa, kausha kwanza, naongea na boss. Chana mistari ambayo Baba Levo atakaa kimya. Diamond anapenda michano mwanangu, tumalize ishi.
Okay.
Unaweza ukawa umekutana na ubunifu mwingi sana kwenye ngoma mbalimbali ambazo umeshazisikiliza kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. The wasanii ambao wapo kwenye mainstream ama ambao wanajitafuta kuingia katika game ya muziki wa Bongo Flava. So leo tumepiga stop kwa sababu tumekutana na ubunifu ama idea mpya, tukaona si mbaya tuweze kuijadili na kuweza kujua jamaa aliwaza nini na kwa nini amekuja kihivyo na kwa nini anagonga hodi katika mlango wa muziki wa Bongo Flava. So Watanzania watamfungulia huu mlango kupitia idea aliyonayo au vipi? Ladies and gentlemen, here we got Young Tuso, huyu anajiita mfalme wa Temeke. What's good?
Yeah, poa poa.
Mzuka.
Mzuka.
Karibu sana Mwendokasi TV.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Oh yeah.
Yeah.
Sasa Young Tuso bana, tumeshuhudia na mimi ni moja kati ya watu ambao nimepita YouTube nikakutana na ngoma nikasema natamani sana tuizungumzie pia. That's why ukapata ule mwaliko. Wapitishe watu kidogo tu kuhusiana na safari ya muziki ya Young Tuso mpaka tufikie kwenye hili lengo ambalo tumewaambia watu.
Ah, okay. Mimi nimeanza music kwa muda kidogo. Bila nilikuja kwenye game kwa kubadilisha wimbo wa Mwana FA, ilikuwa miaka kadhaa iliyopita. And then baada ya hapo nilikuja nikatoa miziki kadhaa ilienda, lakini nilifanya pia na Naiwa Mitego inaitwa Tuna Disturb the Peace. Nilifanya pia wimbo unaitwa Jacqueline Wolper ambao ni wimbo ambao nilimwandikia Wolper. Then nikaja nifanya nyimbo nyingi nyingi, lakini mojawapo ambao ni ya mwisho inaitwa Kaza Roho. Pia wakienda YouTube watakutana nao, nilifanya na Mr Blue. Kwa hiyo baada ya hapo nikawa kidogo kimya, pata matatizo hapa kati, mama yangu alifariki dunia, Mungu amrehemu. And then baada ya hapo ndo nikarudi tena kuendelea kufanya kazi, na sasa hivi currently kazi ambayo nimeitoa ndo inaitwa Nikikutana na Diamond.
Oh yeah.
Yeah.
Sasa mtu atajiuliza sasa, kwa nini ukikutana na Diamond?
Kwa sababu mi nimekuwa nikihesabu ile ni kama vile nimesema nimeandika barua kwenda kwa Diamond Platnumz. Kwa 90% mimi siamini katika kutunga muziki. Mimi naamini katika kuandika muziki, kwa maana kwamba kutunga ni you create something, unatengeneza. Lakini kuandika ni unaandika the reality, unaandika vitu vya ukweli unaweka katika music. Kwa hiyo mimi niliandika Nikikutana na Diamond ikiwa kama ujumbe, ikiwa ni nasema barua hii kwenda kwa Diamond kwamba why nikikutana na Diamond, kwa sababu mi nimekuwepo hapa, safari yangu ya music haikuanzia hapa, imeanza muda, but I've been struggling for some years, na wakati unaendelea kupambana unaona kuna mtu yuko on tap kule, kwa hiyo unaona mtu huyu inabidi umuoji amewezaje kufika pale. Kwa hiyo ndio wimbo wangu upo kwenye maana hiyo.
Haujawahi kuwa inspired na msanii mwingine tofauti na Diamond kibongobongo, kutamani labda ile level aliyopo kufikia mpaka kwa Diamond kule na vitu kama hizo? Why yani hawakuwa wengine hapa katikati? Okay, na mpaka kwa Diamond.
Kuwa inspired, mimi ninafanya muziki wa rap, hip hop. Nimekuwa inspired na Professor J, Mwana FA, Fid Q, lakini in such a way ya kuandika mpaka imefikia nimeandika kuhusu kukutana na mtu kama Diamond ni kwa sababu kwa sasa wote tutakubaliana Diamond ni mwanamuziki anayefuatiliwa zaidi kuliko wanamuziki wote. Watu wanatakiwa kuelewa hilo. Yamkini labda kuna wanamuziki wengine wanaimba labda zaidi ya Diamond kwa watu wanavyofikiria wao, Lakini Diamond ni mwanamuziki ambaye ndiye anayefuatiliwa kuliko wanamuziki wote. Na pia Diamond ni mwanamuziki ambaye kwa nje tu ni mwanamuziki ambaye amefanikiwa kuliko wanamuziki wote in terms of labda makampuni nini tunavyoona. Kwa hiyo huenda labda wapo wengine, lakini mimi naiona hivyo. Kwa hiyo ndo maana mimi moja kwa moja target yangu nikasema embu niandike kitu kuhusu Diamond. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo imekuja na sio msanii mwingine.
Okay. Wakati unachora na kufanya yote, ukuogopa labda baadhi ya watu kuona kama umewashusha thamani wasanii wengine?
Hapana, sikuwa na shaka hiyo kwa sababu mimi niliandika muziki. Niliandika muziki sio katika dhana ya kutaka kuwaumiza wengine. Yaani hata muziki wangu ukiusikiliza nikikutana na Diamond utagundua kwamba nilikuwa kuna message nataka kuipeleka kwa jamii. Kwa hiyo haikuwa kwenye maana ya kuwakwaza wengine, haikuwa kwenye maana ya kuwaumiza wengine, na hata ukisikiliza mwanzo mpaka mwisho hakuna msanii mwingine niliyemention zaidi ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo haikuwa ikinipa shaka yoyote. Nilikuwa naona napeleka message kwa jamii na watu wanatakiwa wawe na mawazo chanya kwenye kusikiliza na kuelewa nini nilichokizungumza kuliko mawazo hasi ambayo yao yatawaletea shida. Matter of fact, we don't deal with losers, so kama watu wana mawazo ya aina hiyo watakuwa na ni shida yao, sio shida yangu. Yeah.
Kwenye video yako tumeona kuna yale masimango ambayo yule dada alikuwa anayafanya, maneno ya kashfa sana, kukuambia unapiga makelele tu na vitu kama hivyo. Umewahi kukutana na hii kashfa ama haya masimango ya direct kabisa kwenye aso zako?
Nilikuwa nawakilisha wasanii. Asilimia kubwa sana wasanii tukiwa tunaanza game, tukiwa tunaanza sanaa, na sio tu tunaanza sanaa, I mean hata tukiwa hivi ambavyo tupo, unaona, tumekutana sana nayo masimango ya aina hiyo kwamba wewe unatusumbua tu hapa, mwanamuziki utakuwa wewe, mwanamuziki ni Diamond. Kwa hiyo ni vitu ambavyo havikimbiliki, na nilikuwa nawaambia mtu Diamond anaishi kwenye maisha yetu wasanii kwa asilimia kubwa sana. Yeye ni mtu ambaye utatolewa mifano, yeye ni mtu ambaye utamuona pale. Hata mwanamuziki kama umkubali Diamond anaweza kukata vibe kwa sababu unaingia bar fulani au klabu fulani unasikia Diamond ana bang. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba nilikuwa najaribu kuleta ule uhalisia wa mambo jinsi ambavyo msanii unakutana navyo huku nje ya sanaa.
Okay. Unaamini Diamond akifanya ambalo umemuomba katika hiyo ngoma utatusua na kufikia katika ile level ambayo ulikuwa wewe unataka?
Nimesema katika wimbo kuna sehemu nimesema kwamba kama vipi nipe namba kwenye chama la Wasafi, muziki wa bongo umegeuka kuwa wewe, kila pande nazokwenda wanakuongelea wewe. Kwa hiyo Diamond ni mkubwa, Diamond ni mkubwa, na hata watu ambao wanabishana na ukubwa wa Diamond, I'm really sure kwamba wanapata tabu sana katika maisha yao. Wameenda kubeba shida ambayo wangeweza kuiepuka. Yaani nilikuwa naangalia clip moja naona Diamond amesema sisi WCB ni kama maji, usipokunywa sio utaoga, usipooga utanawa. Kwa hiyo hauwezi kuepuka, hauwezi kuepuka. So we have to appreciate. Yani wanasema hivi, you can't change the system, labda ukubali kwenda na system tu, that's what you can do. Kwa hiyo mimi naona Diamond ni mtu ambaye inabidi tumu appreciate tu, ni mtu amefanya mengi. Yeah.
Oh yeah. Sawa, umewahi kufanya jitihada zozote zile kuonana naye before?
Hapana, sijawahi kufanya jitihada kwa sababu muziki ni hisia za mtu kutoka moyoni. Kwa wakati huo hapo zamani sikuwa na mawazo kwamba bwana mimi nimtafute Diamond niwe naye sijui na no. Ila ilivyokuja hiyo idea ya kuandika huu wimbo nikasema hiki ninachokiandika ni cha kweli. Na yamkini ikitokea Diamond kweli yani mimi kiu yangu ni Diamond umfikie huu wimbo. Yani hiyo ndo kiu yangu, na nafikiri inaleta raha sana kuwa umemwandikia mtu kitu afu yule mtu kitu kimemfikia. So natamani sana Diamond umfikie huu wimbo. Ila napenda pia Diamond auchukulie kama auchukulie kwamba kuna watu wana appreciate kile ambacho anakifanya. Kwa hiyo tuna appreciate na Unaona kuna watu kama kina Mwijaku, wao kila siku wamekaa tu kumpinga Diamond, lakini ukiangalia ni vitu vya ajabu. Unampinga Diamond afu unamkubali Harmonize, wakati wewe unajua kabisa aliyemtengeneza Harmonize ni huyo Diamond. Yani unamkataa baba unamkubali mwana. Kwa hiyo mimi naona ni vitu vya ajabu, naona watu wangefikiria vizuri sana kuhusu hili swala. Kwa hiyo Harmonize alitoka kwenye ubavu wa Diamond. Harmonize hata alivyokuwa anaanza kuimba alikuwa ana sound kama Diamond. Harmonize huyo alishikwa mkono na Diamond akaonyeshwa njia kwamba pita hapa, pita hapa. Harmonize alifanywa vitu vingi na Diamond mpaka kutengenezwa kuwa pale. Kwa hiyo leo wewe ukijifanya unaleta ushabiki wa kumshabikia Harmonize alafu ukawa unamponda Diamond kina H Baba, ni kitu cha ajabu. Kwa nini ni cha ajabu? Mimi na imani Harmonize mwenyewe akikaa ndani kwa ndani akijisikilizia anasema bwana Diamond mimi naku appreciate. Sasa wewe ambaye unatokea kumkataa Diamond alafu unamappreciate mtu aliyetengenezwa na Diamond. Yaani mtu ambaye alikuwa inspired na Diamond. Then mtu huyo huyo sio tu kuwa inspired, mpaka sasa kushikwa, kupelekwa studio, kulipiwa mavideo, kutengenezwa, kuwa pale Konde Boy. Afu wewe unaonekana kumsifia yule ambaye alitengenezwa, unamkataa Diamond. Kwa hiyo umesahau kwamba hicho unachoki appreciate. Yaani ni ajabu, ni sawa sana umeoa mke and then unawasema vibaya wakwe zako. Wakati huyo ambaye wewe unampenda mkeo, yani huyo kazaliwa na wale. Kwa hiyo mimi naona watu wangeelewa hilo na wangekuwa wana appreciate. Diamond is not only an artist. Diamond is a symbol of this music. Diamond represent the country kwa namna kubwa sana. Kwa hiyo hakuna namna, we have to appreciate.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa, Young Tuso ni rapper, au sio? Na marapa siku zote mmeonekana kuwa kama vile huwa mna chuki sana na wasanii wa kuimba. Sijui kwa upande wako mtakuwa mnachukuliwaje pia. Lakini juzi kati tumeona post ya Nikki Mbishi, ulicheki eh? Ambaye alisema Alikiba hadeserve kuwa king.
Niliona.
Sawa sawa. Sitaki kujua kama unamrudishia ile crown king Alikiba ama unairudisha wapi, lakini kama itatokea pia ukakabidhiwa ile crown kwa sasa hivi, wale wasanii ambao wanaimba na kila kitu, ungemkabidhi nani na kwa point gani?
Ni Diamond tu. Ni Diamond kwa maana kwamba sio maana, sina maana ya kwamba wengine labda sio wanamuziki wazuri au nini, lakini unaona Diamond ana deserve hiyo kitu, kwa sababu nilikuwa nasema hii kwamba Alikiba hakutoka na Diamond. Saa zingine ni ule ukubwa wa Diamond kuwa mkubwa zaidi katika zama zake, katika ufalme wake, katika nyakati zake, imepelekea watu wamshindanishe na mtu ambaye halikuwa nyuma. Yaani watu wamejaribu kutafuta mtu ambaye anaweza kushindana, kufanya competition na Diamond Platnumz. Then there was no one. So watu wao wakajaribu tu kutengeneza mtu mwingine ambaye wanaweza kumshindanisha na Diamond. Diamond alikuja kwenye game na Samu wa Ukweli, Rich Mavoko, Belle 9, Top C. Hao ndo watu ambao alikuwa amekuja nao. Na utaangalia katika zama zake yeye, yani watu wao wote amekuwa amewakalisha. Yani amekuwa anaonekana yeye tu. Na since ametoa wimbo wake wa kwanza, hakuna mwaka ambao Diamond alikuwa amepumzika. Alitoa ngoma baada ya ngoma, hits baada ya hits, hits baada ya hits, mpaka leo hii tunavyozungumza. And then ukiangalia mtu ambaye anashindanishwa naye ambaye ni Alikiba, wakati anatoka hapo kuna watu walikuwepo, watu wasahau, kina TID nao walikuwa wa moto pale, kina Matonya walikuwa wa moto, kina MB Dogg, Zedianto hata alipotokea unaona, na yeye akaja na mpenzi jini, yani akalia kweli. Zedianto wakati analia Alikiba si alikuwepo, lakini Zedianto kalia kweli, unaona, chini ya Tip Top Connection. Kwa hiyo inaleta tafsiri gani? Kwamba Alikiba alikuwa na competition kubwa wakati anakuja. Kuna watu walikuwepo pale, kina Matonya nao walikuwa wa moto wale, unaona. Kwa hiyo ile ilifanya kwamba katika zama zake Alikiba alivyokuja hakuwa mfalme. Alikiba was not a king katika zile zama.
Hajawahi kuwa mfalme Alikiba, unachomaanisha.
Yaani
Hata zama zake pia amesema zama za kina Matonya na nini.
mimi nafikiri Kiba bwana katika zama zake hakuwahi kuwa mfalme. Tuseme tu kweli.
Tena alivyokuja sasa hivi ndo kaja kukuta, yani kila nabii na zama zake. Kwa hiyo alivyokuja baadaye watu wakamtengeneza tengeneza tu, wamemweka kwenye ushindani, manake sio beef, sio ugomvi, ni ushindani. Wamemweka ushindani na Diamond. Sasa ni kama vile mtu mzima unaingia uwanjani na watoto wadogo. Watoto wadogo watakukimbiza kweli, kwa sababu watoto wadogo wako fit, wako kwenye hali ya mchezo. Kwa hiyo that's what happened. Kwa hiyo mimi ninachoona kwa kile ambacho Diamond amekifanya, sisemi hivi kwa sababu nimemtungia wimbo Diamond, sisemi hivi kwa sababu ya ushabiki, bali katika zama ambazo Diamond amekuja ni wazi kabisa Diamond anastahiki kupewa crown ya kuwa kwamba yeye ndio alama ya hii Bongo Flava. Yeah.
Atatokeza mtu atakwambia Harmonize.
Harmonize, nitarudia tena maneno yangu. Yaani unaona sisi binadamu tukirudi katika vitabu vitakatifu, sisi tumeambiwa kwamba mwanamke aliumbwa kutoka kwenye ubavu wa mwanaume. Tafsiri yake ni kwamba mwanamke hututegemea sisi sana kwa kiasi kikubwa, na sisi ni viongozi katika dini yetu ya Uislamu. Ukija sasa katika music, yani yule Harmonize alitengenezwa na Diamond. Kwa hiyo Harmonize master wake, mentor wake ni Diamond Platnumz. Kwa master wako wakati yupo kwenye mchezo, we unabaki kuwa ni mwanafunzi. Kwa hiyo mtu akikwambia kwamba anataka kumpa ule ufalme wa umziki Harmonize, mwambie tu kwamba kuna master wake. Kwa hiyo usichukulie poa, usitake kutoatoa tu ufalme ukaupeleka sehemu ambapo, yani sio tu mimi naamini hata Harmonize mwenyewe. Harmonize mwenyewe ukimpa ile crown, embu hii crown ya mfalme wa Bongo Flava iende wapi? Harmonize mwenyewe yule anaweza kutetemeka yule, akasema mimi naivaaje hii wakati kuna Simba Diamond. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba Harmonize mwenyewe yule pale, mimi nakwambia yule apewe hiyo crown kwamba nenda kamvalishe, vaa kama we kweli ni king, vaa wewe. Yeye atamtafuta Diamond, atasema ah, bwana samanini jamani, atatetemeka kwanza, atampigia simu Diamond na kuomba njoo uvae crown yako. Sio vitu vya masiara ufalme bwana. Unaona, kwa hiyo hilo halina ubishi.
Hatari sana.
Yeah.
Haina noma bana. Young Tuso, umemwimbia Diamond ukikutana naye pia na vitu kaa hizo. Nataka uniambie upande ambao una stand. Historia iandikweje? Young Tuso aliwahi kumwimbia wimbo Diamond, Diamond akaonesha appreciation labda kupost, ama Young Tuso amelenga kuwa rapa wa kwanza Tanzania kusainiwa na lebo kubwa ya WCB Wasafi?
Nasema kweli kabisa. Kusainiwa na lebo kama WCB ni kitu kikubwa ambacho 90% ya wanamuziki wa Tanzania, 10% naamini wapo ambao mimi sitaki. Unaona, wangependa kusainiwa. Sikuwahi kufikiria kwamba kweli leo hii WCB mimi naweza kusainiwa pale.